Mambo ambao tumekuwa tukijiuliza kama viongozi wa Azimio, mnajua kwamba tumeteua timu yetu ambayo inaenda kwa mazungumzo ili tuweze kujadiliana mambo ambaye tulisema. Na tumesikia wale wenzetu pia wameanza kutujibu mapema kabla hata mazungumzo yaanze. I want to insist on two issues. Ya kwanza ni ile mambo ambayo tumesema ya cost of living. Hiyo mambo ya cost of living haitaongelewa kwa ile kamati kwa sababu mambo ya cost of living iko kwa wale ambao wameshika serikali. Kwa hivyo mimi nasema mambo ya kuteremsha unga, mambo ya kuteremsha bei ya mafuta, mambo ya kuteremsha bei ya stima, ya umeme, mambo ya kuteremsha mambo ya masomo, bei ya fees, hiyo yote iko kwa mikono yao. Kwa hivyo hiyo hatutaongea mambo hiyo kwa ile kamati, na tumesema wale wetu hawataongea hiyo maneno. Ile ya muhimu sana ni kwamba wao kama Kenya Kwanza wafanye hiyo mambo ambayo tuliwaambia, wateremshe gharama ya maisha ya Wakenya. Ingine ambayo ningependa kusema ni kwamba wamekuwa na wasiwasi na ambayo hatuelewi kabisa wakati tunasema wafungue server. Sasa mimi nashangaa, ukiniambia nifungue server ya Kathiani, nitasema ifunguliwe kwa sababu niko na hakika nilipata kura, nilishinda na server itaonyesha nilishinda. Lakini wakati mnaenda mnaambiwa mfungue server, mnaanza kutetemeka na mnasikia vile wanasema, wameanza kusema eti kufungua server ni kumaanisha mambo ya nusu mkate. Wakenya wamesikia zile ambazo vitu tumeomba. Hatujataja mambo ya Grand Coalition Government, hatujaongea mambo ya handshake, hatutaongea mambo ya kushikanisha serikali. Nini inafanya saa yote wanasema hiyo? Wacha ni wajibu, ni kwa sababu wanajua server ikifunguliwa, Azimio la Umoja One Kenya ndio walishinda kura na wameanza kujipanga ati tuwapee nusu ya mkate ya serikali yetu. Kama wana uoga, fungueni server. Tukiwa tumeshinda, tokeni ofisi. Mkiwa mmetushinda, na sisi tutanyamaza. Asante, Mungu awabariki.